Wale wabovu. Nani Yanga kwenye makundi kaifunga timu zaidi ya goli 5? Hamna. Simba si kawaida yetu. Si tushamtia Uloya goli 7. Wewe unashangaa huyo ni Galaxy.
Kwa hiyo hichi anachokifanya Mchome ni nini?
Yule njaa. Yaani anaongea vile apate hivi senti kidogo na goli yangu ampe 200 300. Engineer muone. Mimi si unaona goli Yanga ananipigia huyo. Si goli Yanga ananipigia.
Sasa kwenye kamera ionekane teacher.
Mambo hayo hayo wanataka nini? Wanajua mimi ninaweza nikawasupport kwenye mambo ujinga wao. Mimi sina njaa. Mimi hata unipe shilingi ngapi, you can't get my feeling ya kuisema Simba kwa mabaya ili mimi nipate kula. No. Kwanza mimi silishi watoto wangu na familia yangu wala mimi mwenyewe kutia kitu chochote cha haramu katika mdomo wangu.
Lakini mwalimu anasema Mchome nyie mnamfukuza, akija kwenye mechi zenu mnamtishia amani.
Sasa wewe si unaitukana Simba? Hivi nini maana ya neno mshabiki? Kwanza unaelewa maana ya neno mshabiki? Mimi ndio maana nakwambia yule sio mshabiki wa Simba. Mshabiki yoyote ukiambiwa neno mshabiki, mshabiki always, mshabiki, neno mshabiki yani fans. Fans is a someone so who support is or a team, positive only but not negative. Huyu ndo anaitwa fan.
Hata kama ikiwa inafanya vibaya na
Iwe inafanya vyovyote, yeye anachukua mazuri tu. Huyu ndo mshabiki. Mshabiki huwa anasemea mazuri tu ya timu yake, asemei mabaya. Huyo ndo anaitwa mshabiki.
Okay, na
Yule anakiona anasema negative na positive, huyo ni mchambuzi wa mpira. Lakini mshabiki wa mpira, mshabiki wa timu ya Simba au mshabiki wa timu ya Yanga, yeye ataongelea mazuri ya Yanga au mazuri ya Simba tu.
Timu moja wanajiona bora.
sasa yeye anachokisema ni kwamba anataka iokoe Simba itoke huku ilipo, maana ilipo kwenye hali mbaya. Aifanye Simba iende kwenye hali, ikae kwenye peak.
Hivyo wewe kwa mfano nyumbani kwako, wewe unaweza ukatoa siri za nyumbani kwako.
Uchelewe kusema wachezaji wa Simba wametoka gesti.
Wewe mfano una mke na watoto, si ndio? Watoto wako wamekula dagaa. Hivi mfano mkeo atoke akakae na wanawake wenzake, mume wangu mie kila siku analisha dagaa. Hivyo ukisikia utajisikiaje? Huyu anajenga familia au anaibomoa familia?
Uchelewe kusema wachezaji wametoka gesti.
Manake pale atapata ushauri wa kipumbavu. Wanawake wenzao watamwambia achana naye. Ngoja mimi nikutafutie buzi ule linakupa hela ya nyama.
Mangungu sasa hivi anafaa.
Umenielewa?
Kwa hiyo Mchome tunamalizana naye vipi au tunamwachaje?
Yaani Mchome, ngoja, Mchome mimi namfananisha na mwanamke anayeibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Namfananisha na mwanamke ambaye anatoa siri za ndoa. Yaani Mchome ni sawa sawa na mwanamke aliyeolewa, alafu kafika kwa mume, kamkuta mwanamume yuko vizuri kwenye zipu. Alafu Mchome anakuja kuambia wanawake wenzie, mwanangu yule mwanaume mimi ananiumiza kila siku. Mimi ndo namfananisha na Mchome.
okay, hivi karibuni tumeona posti ya Mo kuhusiana na swala la timu ambayo, I mean, pesa yake kubwa ambayo amewahi kuspend ama kuitumia ikaonekana ni Simba na anadai kwamba ameinunua. Imeleta mkanganyiko kidogo, kama ameinunua kutoka kwa nani na vitu kama hivyo.
Sasa unajua akili ya kuambiwa changanya na ya kwako, sawa eh? Mara nyingi mwanadamu mzuri ni yule ambaye anatumia IQ yake katika kufikiria mambo. Mo kama ameinunua Simba, sawa eh? Kwa nini juzi ameomba radhi na ametoa milioni 100 kawakabidhi wachezaji, tena imeletwa uwanjani milioni 100.
Subiri kidogo nikupigie. Subiri kidogo.
Umeelewa? Alafu pili, kama Mo ameinunua Simba, uchaguzi ulifanyika wa nini? Wa kumweka Mangungu pale kwenye 51%.
72 38.
Katiba imerekebishwa nini? Sangezuia jamani, mimi timu yangu hakuna kubadilisha katiba. Hivi kitu chako umekinunua, wewe ushawahi kusikia Azam wameitisha mkutano warekebishe katiba ya Azam? Ushawahi kusikia Azam wamefanya uchaguzi wa viongozi? Ile ni timu ya nani? Si ya Bakhresa. Sana sana mabadiliko utaona anatoka yeye na wakabidhi watoto wake.
Ya Moto anunua na
Wao ndo wanaajiri viongozi waendeshe timu, sio wafanye uchaguzi.
Mo mwenyewe kasha kununua.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine wewe tumia akili yako. Tatizo la mashabiki wa Yanga ni darasa 7. Wakisikia jambo hata ule kufanya yani upambanuzi hawawezi. Shule kwanza hawakwenda. Wewe ushawahi kumuona mshabiki wa Yanga anaongea kama anavyoongea mimi? Yaani Kiingereza kidogo na nini? Ushawahi kumuona mshabiki wa Yanga? Nipe clip hapa mshabiki wa Yanga anaongea kama mimi.
Kuna yule mwalimu anasema anakutaka sana.
Mwalimu anataka mimi, anaweza akanitaka mimi. Mwalimu ananikimbia. Kwanza ana statistics yoyote ya mpira anayoongea yule, anaongea ni propaganda za kishenzi. Ana statistics yoyote. Umeelewa? Yaani yule mwalimu statistics za mpira, kwanza mpira kacheza lini? Umri wake ule bado mdogo, yule miaka 25 26.
Mwalimu.
Kilikuwa kinakuja hapa kinavaa shati la shule hapa, kinasoma tuition mchikichini hapo, tumekipokea mwenyewe hapa, tumekifundisha kuongea mpira hapa. Na hana akili hiyo kusema anaweza kaongelea mpira. Mtu wa Yanga hawezi kuiongelea nini Yanga yake. Yaani Yanga hii, Yanga imecheza finali kombe la shirikisho. Yanga kwa mara ya kwanza imeingia nini? Imeingia makundi.
Kundi la ligi.
Umeelewa? Miaka 26 iliyopita Yanga imeingia robo finali kwa mara ya kwanza. Una wachezaji kama wale kina Pacome wanacheza, kina yao yao nini, kina Aziz Ki. Lakini mtu wa Yanga ukimleta aisifie Yanga yake hapo, hata dakika 5 amalize hawezi kuiongelea.
Sasa mwalimu, wa wachambuzi wanaosema kwamba anachokifanya Mo ni kibaya, anachokifanya Mo ni kuidhalilisha Simba, anachokifanya Mo ni kujipa madaraka makubwa kwenye Simba ikiwa hayastahili.
Hivyo kwa mfano baba yako akija sasa hivi mpaka hapa kakufikisha, akisema kwamba mwanangu nimemsomesha kwa gharama kubwa, wewe utakasirika? Utakasirika? Mkeo umemuoa, umezaa naye watoto watano, si ndio? Anakufulia, unakula, umeishi naye miaka 10. Amekuja siku moja tu ameongeza chumvi kwenye chakula, anakupa chakula, umekula, umeona chumvi nyingi, unaweza ukampa talaka. Umeelewa? Yaani sawa sana Mo. Angalia Simba, Mo ameitoa wapi? Wao watu wa Yanga si wanaona hatari kununuliwa. Yaani Mo hata aseme ile timu ya kwake, hata mashabiki.
Nyie
What we have checked. Simba what inafanya nini? Ndio tunachoangalia sisi. Sisi hatusikizi propaganda za watu. Kwa sababu mimi ninachojua, sawa eh? Simba kama ingelikuwa ya Mo kusingekuwa na uchaguzi. Simba kama ingelikuwa ya Mo tusingerekebisha katiba. Simba ingelikuwa ya Mo, Mo asingeilalamikia, asingeita vyombo vya habari kuilalamikia serikali mnanicheleweshea mchakato wa mabadiliko kwenye upande wake wa asilimia 49. Simba kama ingelikuwa ya Mo, serikali saizi kwanza wangekuwa washamtia jela. Hizi timu Simba na Yanga hazidhulumiwi. Hizi ni timu za serikali.
dhuluma inakujaje sasa hapo?
Dhuluma na si mmesema kwamba Simba amenunuliwa na Mo?
Sio sisi, amesema mwenyewe ticha.
Kasema lini?
Kwani interview yake hujaiona?
Mnipe tofauti ya buy and spending. Tatizo nyinyi Kiingereza mjui, nendeni shule, kuna rasi Simba. Umeelewa? Yaani rasi Simba ndo tatizo, watu lugha wajui. Mo ameulizwa spending. Unaelewa maana kuspend? Spending, matumizi yako ya gharama kubwa uliyoyatumia ni yapi? Sio kununua. Angeambiwa wewe umenunua Simba kwa shilingi ngapi? Kitu gani ulichokinunua kwa gharama? Angetumia buying, not spending. Sasa hapa ni matumizi ya lugha. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongea na watu darasa saba.
Okay.
Yaani ni mfumo wa utambuzi kwenye English language, that is a problem, but for me, I don't think so. Umeelewa eh? Because I know how to speak English, I understand when anybody just speak English. Kwa hiyo mimi siwezi nika
Lakini Ahmed Ally pia alishawahi kusema kwamba namna hapa soka la Tanzania lilivyo, Yanga kufuzu kwenda hatua ya robo finali, Yanga kucheza CAF Champions League hatua ya makundi baada ya miaka mirefu zaidi, wa kusifiwa zaidi ni Mo na Simba. Hii pia iko vipi ticha?
lazima asifiwe kwa sababu Yanga amejifunza mengi kutoka kwa nani? Kwa Simba. Umeelewa eh? Yanga amejifunza mengi kutoka kwa nani? Kwa Simba. Yanga mara ya mwisho kuingia makundi ni 98. Tena hiyo 98 tumemwazima wachezaji hao watatu. Tumemwazima Monjalisek, tumemwazima Shaban Ramadhani, tumemwazima na nani? Alphonse Modest. Kwa hiyo ile 98 yenyewe anapaswa atushukuru sisi Simba. Tumemchangia wachezaji. Umeelewa? Alafu hii misimu sita hii Mondo alokuja kuikuza ligi ya Afrika ya Tanzania. Ligi ilikuwa namba 114. Mo anakuja anaweka uwekezaji Simba, ligi inakuja mpaka sasa hivi nafasi ya 5, ni kwa sababu ya Mo. Simba ndio timu ya kwanza kusababisha Tanzania, ligi ya Tanzania kuitwa ligi namba 12 mpaka namba 10. Simba ndio timu ya kwanza kuisababisha ligi ya Tanzania ipeleke timu 4 klabu bingwa, yani 2 shirikisho 2 klabu bingwa. Kwani alosababisha ile nani? Si Simba. Sasa wewe unaachaje wewe kuisifia Simba? Simba ndo alosababisha upinzani mkubwa. Ndo Yanga anakuja kuiga baada ya kunyang'anywa ubingwa misimu 4 mfululizo. Ndo Yanga anajifunza. Sasa aliwaleta hapa kina Ipe, kina Bernard Morrison, sijui kina nani nani, wakashindwa. Ndo akatoka ule upinzani akaenda, angalia vitu alivyojifunza Yanga. Simba wakati inafanywa reform, tunaitengeneza Simba. Tulienda kuchukua wachezaji 4 kutoka Azam. Na Gadiel Michael akaja akaongezeka ni 5. Na Yanga wakati wana reform timu yao, alikwenda wapi? Salienda Sivita, akaenda naye akachukua wachezaji wangapi? 5. Umeona Yanga anapojifunza. Sasa Yanga utaacha kusema Yanga anajifunza kitu kwa Simba. Na ukitaka kujua Yanga anajifunza kwa Simba, kwa nini waje kumchukua Senzo? Senzo kalitoa nani Tanzania hii? Sikaitwa na Simba. Si wamekuja wamemfanyia usajili Senzo, wakasema kuna mchezaji tumemsajili mkubwa. Mwisho wa siku anatambulishwa nani? Senzo, baada ya Simba kumwacha. Senzo kuna mbinu amezipeleka Simba. Amezitoa Simba, amezipeleka wapi? Yanga, kwenda kuireform Yanga.
Kuanzia kwenye uwekezaji mpaka kwenye mbinu za kucheza mashindano ya kimataifa. Ingawa hakufanikiwa. Walipoona hawajafanikiwa wamerudi tena kwa Manara. So wamemchukua Manara, Manara katokea wapi? Si ndio anawapa mbinu za klabu bingwa. Hajafanikiwa wamekuja wamemchukua tena Mkude. Mkude katoka wapi? Sasa ona kataa kwamba Manara maneno aliongea nani? Aliongea nani?
Mediani.
Ahmed Ally kwamba ni uongo. Yaani without Mo ina maana Yanga mafanikio yao yametokana na Mo. Mo ndio aliomleta Senzo. Mo ndio alikuwa anamlipa Manara. Na Mo ndio alomsajili Mkude akawa anamlipa mshahara. Mo ndio alomleta Okra Magic ambaye yuko Yanga katoa assist ya goli la ngapi? La 4. Sasa ona kataa vipi kwamba Yanga hajajifunza kitu kutoka kwa Simba?
Okay.
Yanga anajifunza sasa hata kucheza uwanja wa Benjamin anakuambia kwa Mkapa hatoki mtu. Ah, Mkapa hatoki mtu msemo nani? Huu msemo nani kwa Mkapa hatoki mtu?
Wenu.
Sio Simba. Yanga anajifunza, Yanga ameshatuiga sisi. Simba Day imeanzishwa na Hassan Dalali jemedali. Lakini mwisho wa siku Yanga naye sikachukua ile. Yanga baada ya Yanga Day katoa neno day kaita siku ya mwananchi. Sasa siku na day ina tofauti gani? Kabadilisha Kiingereza, si wasomi tumeita Simba Day. Yeye kwa sababu ale darasa 7, mtu yoyote ukijua kusoma na kuandika unaruhusiwa kuiongoza Yanga. Wao wakaita siku ya mwananchi, lakini ni ile ile ni Simba Day. Kwa Yanga anaiga vitu vingi. Yanga Ahmed Ally kaanzisha kispika. Yanga sikaja akaiga kispika, nao kispika wanafanya. Ahmed Ally ameanzisha hamasa mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi. Mbagala pale. Si wameiga juzi hapa mechi na Belouizdad, si wamefanya hapa mtaa kwa mtaa, walikuwa Mbagala pale. Magari yanazunguka mtaani. Yote wanaiga kwa Simba. Wao huwezi kukataa kwamba Yanga anajifunza vitu kwa Simba. Yaani mafanikio ya Yanga ni Simba. Yaani unakataa nini?
Okay. Swala la Mo kuwa anazungumzia mara kwa mara kwamba mara kama hivyo mnatumia hela nyingi na nini, inaonekana kama vile hapati faida kwenye timu, ndio maana anakuwa anaizungumzia sana kwenye upande wa kuspend hela nyingi, na maana.